Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Ashamra Bedi jijini Arusha ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Costal Union ya Tanga ama Wanamangush. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote zimeweza kutupa moja ya fainali bora, fainali yenye magoli mengi, ambapo fainali imeweza kutoa magoli 6 ndani ya dakika 120, kwa sababu mpaka mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake. Basi kwa upande mwingine timu hizo zilikuwa zimetoa sare ya goli 3-3, lakini kwa upande wa klabu ambayo iliweza kupata goli ni Costal Union ya Tanga dakika ya 10, ambapo goli hilo walipata kupitia kwa Abduli Suleimani Sopu. Lakini kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga ndani ya kipindi cha pili kupitia kwa Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto akaweza kusawazishia klabu ya soka ya Yanga dakika ya 57, na dakika ya 82 Heritier Ebeneza Makambo akaweza kuiandikia Yanga bao la pili, na watu wengi walizani shughuli ndipo ilipoishia, lakini tena mtukutu Abdul Suleiman Sopu dakika ya 87 akaweza kurejesha matumaini kwa wanamangush Coastal Union ya Tanga na kusawazisha na kufanya matokeo kuwa bao 2-2, na mwamuzi wakati akaweza kupuliza kipenga kuashiria mpira umemalizika. Lakini dakika ya 93 zikiwa zimeongezwa dakika zile 30, mchezaji Abdul Suleiman Sopu akaweza kuiandikia bao la tatu Costal Union ya Tanga, na ni hat-trick, na anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick katika fainali ya kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Hakika siku ya leo Abdul Sopu ameweza kuibuka nyota wa mchezo huu, lakini haikuchukua dakika nyingi. Ndani ya dakika zile 30, dakika ya 115 kupitia kwa Dennis Nkane akaweza kuiandikia klabu ya soka Yanga bao la tatu, na ndipo ilipo fainali ilipoamuliwa katika mikwaju ya penati, ambapo Yanga walipiga mikwaju ya penati minne na kupata yote minne, huku wanamangush Costal Union ya Tanga walipiga mikwaju minne na kupata mkwaju mmoja tu, na mkwaju ambao mmoja walipata ni Victor Akpan ndiye aliyeweza kupata na kufanya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 4-1 ndani ya mikwaju ya penati, na Yanga wakaweza kutawazwa kuwa mabingwa wa kombe hili la Azam Sports Federation Cup, na linakuwa ni kombe lao la pili mara baada ya kutoa mara ya mwisho 2016. Sasa mara baada ya Yanga kufanikiwa kutoa ubingwa mbele ya Costal Union ya Tanga kupitia kwa Haji Sunday Manara, afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ameweza kutoa neno kwa sababu hili linakuwa ni kombe lake la tatu kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga. Ameweza kutoa kombe lile la Ngao ya Jamii dhidi ya Simba, aliweza kutoa kombe la ligi kuu ya NBC, na sasa Manara anakuwa msemaji ambaye ametoa tena kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata ya kuwafunga Costal Union ya Tanga kwa mikwaju ya penati na kubeba ubingwa. Kisha kwa chini Manara akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Yanga wameweza kukipata mbele ya Costal Union ya Tanga, kwa sababu kama sio Mungu haikuwa rahisi. Kisha Manara akaendelea kusema hivi: ukute Coastal wala hawajaumia, lakini makolo sasa. Nyie si endeleeni na michango ya bukubuku, tumekubaliana hilo ndilo kombe lenu. Nasikia kwanza imebuma huko, sijui itakuwaje sasa kuhusu uwanja wa mchongo. 3.5. Kwa upande mwingine ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara akijaribu kuongelea kwamba michango ya bukubuku iliyokuwa ikifanywa na Simba Sports Club kwa sasa imebuma, kwa hiyo huenda uwanja usijengwe. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara Bugatti, lakini tunakukumbusha tu kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2022 2023, Ngao ya Jamii watakutana Simba na Yanga Sports Club katika ufunguzi wa ligi kuu mpya ya NBC msimu wa mwaka 2022 2023. Nenda neno la comment kwa kile kusema Haji Sunday Manara Bugatti. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.